Na mkubwa ambaye yeye ndio aliyekuwa akimlea baba yake. Hebu tuambie kwanza, pole na baba tena. Hebu niambie ulikuwa unafanya nini na nini na nini?
Asante. Kwa kujitunza.
Yaani wakati ulikuwa unatunza huyu, unamtunza huyu na baba.
Ndiyo, na mimi.
Kwanza una miaka mingapi?
Nina miaka 13.
13.
Ndiyo.
Unasoma darasa la ngapi?
Sisomi.
Kwa nini?
Nilikuwa namsaidia baba.
Ulikuwa unamsaidia baba.
Ndiyo.
Hebu niambie ulikuwa unafanya nini na nini?
Na nilikuwa nafanya kazi ya kupika na kuchota maji kwenye mto.
Kupika, kuchota maji. Kule mbali mnakwenda kuchota maji?
Ndiyo.
Ulikuwa unaenda kuchota huko mwenyewe?
Ndiyo.
Ehe.
Na kuchanja kuni na kupika chakula
Kuchanja kuni na kupika chakula
na kujiosha na hao watoto na kutafuta chakula kwa wajirani
na kujiosha. Ehe. Kwa jirani. Ehe.
wanatupa, nakuja napika.
Ehe.
Baada ya hivyo nawatolea mamvunza haya. Kwa hayo mamvunza nilikuwa na sisi najitolea, nawachotelea maji ya kuoga na ya
Mafunzo ulikuwa unamtoa nani na nani?
mimi huyu huyu na baba.
Na baba.
Ndiyo,
Baba ulikuwa unamtolea funza wapi?
kwenye miguuni.
Ehe. Ulikuwa unatoa na nini? Unazitoa na nini hizo funza?
Kitu natolea kwa Kiswahili sikijui.
Kinaitwa nini kwa Kihaya?
Kiwa.
Ki?
Kiwa.
Kiwa. Funza ulizokuwa unawatolea baba zilikuwa zimemla wapi na wapi?
Kwenye miguuni na magoti.
Na huko kwenye magoti.
Ndiyo.
Na ndo zilimsababisha akashindwa kutembea?
Ndiyo, akavimba.
Alivimba.
Baada ya kuvimba akapasuka.
Zikapasuka.
Ndiyo.
Ehe.
Hiyo miguu yote ilikuwa imeisha maliza oza.
Ilikuwa imeoza.
Ndiyo.
Na ni hao hao funza na nini kingine au ni funza tu?
Nifunza tu na yale magonjwa.
Magonjwa gani?
Yale magonjwa jina yake si.
Fungus.
Ndiyo.
Kama hivi za kwenu leo tulizotibu kule hospitali?
Ndiyo.
Ehe, ulikuwa unatoaje hizo funza?
Nazitoa kwa chechitani.
Kitani.
Ndiyo.
Kitani ni nini? Kile kimwiba ambacho kiko kwenye katani.
Chi. Ndiyo.
Ehe. Hiyo hiyo mwiba ambayo unaichukua kwenye katani, unatoa nao mwiba mmoja unatoa nao funza watu wote.
Basi. Ndiyo.
Unaanza na nani?
Naanza na baba na mimi na huyu na huyu.
Alafu ehe. Ehe. Wote kamwiba kamoja. Na watoto wengine kule majirani kwenu wanatumiaga kamwiba kamoja kutoa funza zote?
Ndiyo, nikiwa nimemaliza ndiyo, nikiwa nimemaliza kuwatoa hizo vunja, nilikuwa nawaosha
Unawaosha na nini?
na maji.
Maji tu.
Ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo ulikuwa unapika chakula gani?
Nilikuwa na mboga, nilikuwa napika mboga za majani, naenda kwa wajirani wanatupa. Nikaja nikapika na ugali.
Ehe.
Ugali tulikuwa tunalima.
Mnalima nini? Mahindi.
Ndiyo.
Na sasa hivi mlikuwa mmeshalima mahindi?
Ndiyo.
Nani alilima, ni wewe?
Ndiyo, na huyu.
Na huyu.
Ndiyo.
Na ile mlikuwa na mbuzi wangapi?
Sasa hivi na mbuzi moja ni ya kwangu.
Mbuzi ya moja ni ya kwako.
Ndiyo.
Na nini tena? Na wewe?
Ndiyo, tulichanga.
Ah, ni mbuzi ya wewe unataka kumdhulumu mwenzio. Huyo mbuzi ni ya nani? Nani alikupa?
Mimi nilimpa kuku.
Wewe ulifanyaje?
Nilimpa kuku.
Ulimpa kuku, ehe.
Baada ya kuku, mimi nikiuza na huyu akauza, tukachanga hela, tukanunua ile mbuzi.
Eh. Ah, kwa hiyo nyie wewe uliuza kuku na huyu akauza kuku ndo mkachanga pamoja mkanunua?
Ndiyo, huyu kuku ya huyu ni kuku moja.
Ehe, ya kwako?
Mimi za kwako niliuza kuku 5.
Kuku 5.
Ndiyo.
Ndo mkanunua mbuzi.
Ndiyo.
Ah, kwa hiyo sasa hivi ulikuwa na mbuzi na nini kingine?
Na kuku.
Kuku wangapi?
Za kwangu ni zile kuku 5.
Eh. 5.
Na mmoja ni ya huu.
Ambazo na huyu moja ya huyu.
Ndiyo.
Ehe.
Ingine ni ya huu. Mimi zikizaa naogaua wote.
Eh. Unawagaia na wadogo zako, eh.
Ndiyo.
Sasa kule kijijini zile kuku umeziacha na ile mbuzi umeiacha,
Nimeziachia kwa wale wa baba mdogo.
watazichunga.
Ndiyo.
Na pale nyumbani kutabaki nani sasa?
Hapo vile vitu tulivyolima
Eh.
Wenyewe walioanza kulima tuliwapa taka wanaanza kulima. Ndo wanabaki vile vitu wanavitunza.
Watavuna.
Ndio.
Hebu nikuulize swali. Nani tena jina lako? Scovia.
Huyu.
We ni?
Mimi naitwa Binesa.
Binesa.
Ndio.
Wewe huyu ni Scovia.
Ndio.
Binesa, wewe mama anapokaa unapajua? Mama yenu mzazi?
Sipajui.
Na tangu tumekuja pale mama hajawahi kufika pale?
Pale mlipokuja kwetu. Alikuja, alikuta mmeshamaliza tupa vile vitu.
Magodoro, chakula, nguo.
Ndio. Kwa kuwa alipokuja vile vitu mlivyotupa akaviiba. Vyote akaviiba.
Akaviiba.
Ndio.
Akavipeleka wapi?
Kwenye wajirani.
Akaenda navyo huko anakokaa?
Ndio.
Aliiba nini na nini?
Aliiba nguo zetu sisi watoto na yale masuruali ya wale baba na kila nguo za yule dada wetu alivyotupa kwetu zote alikuta, na viatu vya dada huyo tulikuwa tumevitunza akaviiba.
Akaviiba. Nyie mlikuwa wapi?
Vingine aliviiba tuko kucheza,
Na vingine?
Vingine aliviiba tumelala sote.
Wakati anaiba vile vya kwanza baba alikuwa wapi?
Amelala.
Alikuwa bado hawezi kutembea.
Ndio.
Na mama alikuwa haji kuwaona kabisa.
Alikuwa ametuona lakini anaiba kuendesha kupa watoto wa wengine.
Alafu nyewe watoto wake
Anaona kama sisi eti tuko nyoka. Na huyu eti ni nyoka. Alikuwa anasema mimi niko mkubwa na huyu ni mkubwa, atashika panga akatukata. Kwa kuwa sisi tuko shetani ya kumuita eti tumkataze maisha yake. Kwa hiyo alisema eti sisi atatuita. Na yule baba akasema waache ukaende na raha zako. Baada na vile vitu alivyolima usije unavitoa unaenda kugawa wale watoto. Kawaache, hii ni mali yao. Ukaende ukajitunze na ile roho iliyokuendesha, ukakae na roho yako. Usije kuwatoa vile vyakula vya wale watoto walivyojichukulia.
Ambavyo ndo nyie sasa.
Ndio.
Na bibi anakaa wapi? Bibi mzaa mama yuko wapi?
Anakaa Katoro.
Na babu?
Katoro.
Walikuja kuzika?
Hapana.
Kwa hiyo hawakuja.
Lakini babu yule kizaa mama alikufa.
Alikufa.
Ndio.
Na bibi?
Yupo.
Na hawakuja kumzika baba yenu?
Hapana.
Na mama alijua kama baba amekufa?
Ndio, walimpigia simu.
Akasemaje?
Asije. Sisi tulisema Sisi hatujui alipo.
Kwa mpaka mmeondoka hamjui yuko wapi? Na baba wakati unamlea akiwa anaumwa alikwambia nini?
Aliniambia akija tukamfukuze. Tukaanze tukamuulize kwa vile vitu alivyotuiba. Anatuiba eti sisi tukatunze na nini? Tumuulize ya kwamba ukatunzwe na maisha yako, usitunzwe na maisha yetu. Sisi tuko
Na wakati baba anaumwa sasa, wakati ameshazidiwa, aliwaambia nyie mtatunzwa na nani sasa?
Alisema eti kila mtu atakao kuja kuwachukua mkaende. Basi ni hivyo.
Umeshangaa nini na nini huku mwanzo umeona?
Niliona gari inafanana kama pikipiki.
Hiyo ni bajaji inaitwa. Sema bajaji.
Bajaji.
Kule hujawahi kuona kule kwenu magari ya hivyo?
Hapana.
Ehe, na nini kingine umeshangaa?
Gorofa.
Gorofa na nini tena?
Na gari la kupendeza na la kuendesha na mikono.
Na mikono. Kwani kule Bukoba watu wanaendesha magari na nini? Wewe kule Bukoba kule kijijini Kishuro, ulikuwa hujawahi kuona magari?
Niliona gari kama hii tulivyo tunaenda pamoja na wewe.
Ehe. Kwa hiyo hizi zingine za kuendesha na mikono bajaji hujawahi kuona. Kingine kilichokushangaza?
Gorofa kwetu haipo.
Kwenu haipo gorofa.
Ndiyo.
Kingine?
Umeme.
Umeme.
Mtandao.
Mtandao ni nini?
Mtandao kwa Kiswahili? Siujui.
Mtandao ni nini unasema?
Kwa Kiswahili.
Kwa kilugha ni nini?
Mtandao.
Kwa mtandao ni nini?
Ndo hii mitandao ya huko ambayo mnasema minara.
Minara ndo mtandao.
Ndio.
Na kingine kilichokushangaza huku mjini ni nini?
Nimeshangaa kwa kuona hospitali wanatoa zile mfunza sio kiba kimiba.
Sio kimiba. Hospitali wamewatolea funza na sindano.
Ndio.
Sasa hivi sema funza bye bye.
Funza bye bye, siwataki.
Tena?
Siwataki, funza bye bye.
Bye bye. Sema funza bye bye. Sema funza bye bye. Sema.
Huyu asivijui.
Asivijui, havijui Kiswahili. Sema funza bye bye.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.